Liwe hiyo nyoka afe, huyo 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 nyoka afe katika jina la Yesu. Maombi niliweza kuona nyoka, nikawa nakemea nikisema huyo nyoka afe, huyo nyoka afe, nyoka afe, na baadaye huyu mama kufunguliwa, basi nyoka alikufa kweli. Walikuwa likizo kama mwezi mmoja huku, waliporudi nyumbani kwao huko walikokuwa yeye na mume wake, walipofika, walipofungua mlango wakakuta nyoka unayemwona hapo. Wakakuta nyoka amekufa. Kwa hiyo nilipoomba nikikemea kwamba nyoka afe, nyoka afe, huyo nyoka wa kichawi ambaye alikuwa anawatesa basi alikufa. Na hatimaye basi waliporudi nyumbani baada ya muda kama mwezi, walikuta katika nyumba yao, maana nyumba yao walikuwa wamefunga, walikuta huyo nyoka amekufa. Na hatimaye ndio huyo unamwona ametundikwa hapo kwenye kichaka. Na waliponipigia niliwaambia wapige picha tu wanitumishie ili iweze kuwa ushuhuda, na hapa utasikia nikiongea naye kwa njia ya simu jinsi ambavyo aliweza kunihabarisha, na nikamwambia apige picha ili anipe tupate ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Nyoka amekufa na mtu amepona na mtu amekuwa salama katika jina la Yesu. Haya ni baadhi ya matendo makuu ya Mungu anayofanya katika kanisa letu la HCDC, Hope of Christ Deliverance, hapa Nambala, Arusha, Tanzania. Karibu nawe pia ambao unasumbuliwa na nguvu za giza na mambo mbalimbali, utapokea uponyaji, utasikia, utaona Mungu akikutendea. Na tumeona wengi ambao pia viumbe vya kichawi vimekufa, wengine wametapika mailizi, wengine wametapika wadudu fulani na kupata uponyaji. Hebu tumsikie huyu nikiongea naye kwa njia ya simu ili kuthibitisha kile ambacho kimetokea kwa habari ya nyoka huyu.
Nikashangaa mbona ni nyoka.
Amekufa
Amekufa muda, yani ameoza, yani yale magamba yametoka, amebaki tu mifupa tu, lakini bado amenyooka, ni mrefu na ni mkubwa kabisa.
nyoka mkubwa.
Ndiyo,
Huyo basi yale maombi ndio alifanya kazi, yani hiyo ndio yale maroho sasa alikuwa anakutesa hayo,
kwa jina la Yesu.
ndio ameshindwa hivyo. Yani ukiona imekufa hivyo, maana yake biashara yake imeisha.
Amen.
Mungu anatenda eti jamani, mambo makubwa.
Kabisa.
Mtaona sasa mna amani, mtakuwa na neema nyingi tu.
Amen. Hamna shida mchungaji, ngoja tutajaribu kupiga picha hivyo hivyo.
Pigieni picha alafu mnirushie mbu.
Haya.
Haya.